Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Leo ni siku nyingine, mtazamaji wa kipindi hiki, ambapo tunakutana katika kipindi hiki maalum cha Kutoka Kisiwandui, kipindi ambacho kinakujia kila juma siku kama ya leo katika kuangazia masuala mbalimbali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopata kutekelezwa katika kipindi hiki na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, kwa siku hii hapa leo tutaangaza kunako mawasiliano, ambapo serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna moja ama nyingine imefanya juhudi kubwa kuhakikisha sekta hii ya mawasiliano inaendelea kuimarika katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani.
Mtazamaji, kama ambavyo nilivyokujuza awali, kama ndio kwanza na tazama kipindi hiki, kipindi ni Kutoka Kisiwandui, ambapo leo tunaangazia ujenzi wa minara katika eneo hili la Kiembeni, ambapo ujenzi wake kama ambavyo naona unaendelea. Na nikueleze tu, katika taifa lolote duniani, moja ya kiashiria cha maendeleo ni kukua katika sekta ya mawasiliano. Kazi kubwa imefanyika ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba ujenzi huu unakwenda kasi na unakamilika. Tumefika katika maeneo haya kwa lengo la kutaka kupata taarifa hasa kuhusiana na historia ya ujenzi huu hadi hapa ambapo umefikia. Na mbele yangu niko na mkandarasi ambaye yeye ni msimamizi wa mradi huu. Atatueleza hapa kiunaga ubaga anaitwa nani, anafanya kazi kampuni gani, na historia fupi hasa juu ya mradi huu. Habari ndugu. Mambo anasemaje bwana?
Salama salama. Kwema kwema kabisa.
Pole sana na kazi bwana.
Asante na pia karibuni.
Okay, asante. Naam, tueleze mkandarasi hasa historia fupi hasa ya huu mradi mpaka hapa ambapo ulipofikia.
Kwanza kabisa mradi huu umeanza tarehe 1 mwezi wa 4. Tulikuwa tunategemea uishe mapema, lakini kutokana na mvua zimekuwa siku zetu zimeongezwa kidogo. Ila hapa tulipofikia tumefikia vizuri na tuko kwenye asilimia 93. Bado vitu vidogo tu, finishing chache chache, tukimaliza tunakuwa tumemaliza mradi wetu. Na kwa hapa tulipofikia naweza kusema tumefika mwisho. Bado asilimia chache sana.
Okay, hiyo ni machache, mambo gani ambayo yamekosekana ambayo ndio mnaendelea kuweka sawa mpaka sasa?
Kwa sasa tunaweka kokoto ndani na kupiga rangi vibanda na kwamba mnara umekaa sawa na standard zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kutokana na design za minara na finishing chache, kuweka kokoto ndani na kupaka vibanda, kuweka vibanda vya walinzi vikae sawa.
Kama ambavyo mpata nafasi ya kumsikiliza mkandarasi ambaye ni site foreman katika eneo hili, kuna mengi ambayo mpata nafasi ya kuyaeleza, hatua zinazoendelea kwa hivi sasa na hata asilimia ya mradi uliofikia. Lakini hatukuishia hapa tu, tulipata nafasi ya kufika maeneo ya Fuoni Chunga kwa ajili ya kuona ama kujionea ujenzi wa mnara katika maeneo haya ya Fuoni.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani.
Kwa jina naitwa Frank Lukiko, niko Confiance Tower ya Dar es Salaam, sawa? Ndio tunahusika na kujenga mnara huu wa Fuoni Chunga hapa. Tumekuja hapa tokea tarehe 28 nadhani mwezi wa 3 ndio tumekabidhiwa hii kazi hapa. Kwa hiyo maendeleo yetu ni kwamba tukabidhi ndani ya wiki 6 mpaka 8. Lakini kwa maendeleo ambayo mpaka sasa hivi tumefikia kama asilimia 85 mpaka 90 hapo tulipo sasa hivi. Tumebakisha kama asilimia 10 tu ya kazi hapo. Kwa sababu mambo ya taa tushamaliza, bado tu kupaka rangi, kwa sababu kuna changamoto ya mvua, hatuwezi kupaka rangi sasa hivi, ndio maana tumeacha mvua ipite kwanza. Mambo ya power kuhusu generator tushamaliza kila kitu, asilimia yote tushafunga generator, na tunaita RFA. RFA yani ina maana muda wote kuanzia sasa hivi mtu akufunga madishi anaruhusiwa kuja kufunga sasa hivi yani. Kwa sababu sisi tushamaliza kila kitu pale, cable tray Kila kitu tumemaliza kwa 100%. Kazi yetu sisi ni foundation ambayo tuishie mwaga tayari. Kuligi tower tushemaliza, kuweka generator na rectifier zote tayari. Mambo ya power kila kitu ni juu yetu, tushemaliza tayari. Mambo ya kufunga madishi ni kampuni nyingine inakuja ambayo sisi tushawaruhusu tayari, tuko tayari yani. Bwana, huu mnara unaweza kuchukua kampuni mpaka 4 kwa wakati mmoja kutokana na height yake. Kwa sababu mfano Zantel yeye amekaa kwenye mita 30 pale. Dishi ile nani yake unaona hapo iliko katikati pale, umeona ile? Iko kwenye mita 30 pale. Zile za juu kabisa ni antena zile. Zile pole ziko ndogo ndogo, ziko tatu zile. Zile ni antena ambazo zitakuwa za Zantel. Kwa hiyo kampuni nyingine ikija tena inafunga chini yake. Kama inakuwa inashika inafunga chini yake. Kuna nafasi pale umeiona nadhani. Yote iko wazi ile. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja kwenye power. Hii hapa ndio inapokea kutoka TANESCO, sawa? Umeme wa TANESCO utaingilia hapa, sawa? Hii bomba unaona hii, TANESCO akija watachimba hapo, wataingiza hapa, itaingia hapa. Ikitokea hapa kwenye hii cabinet hapa. Huu moja kwa moja kuna bomba iko hapa. Inakuja hapa ndo kebo yake ndio hii hapa. Inaingiza hapa kwenye generator hapa. Ikishafika kwenye hii generator hapa, huu umeme tunaubadilisha sasa. Tunaupeleka kwenye rectifier tunaita ile. Hii ndio inaitwa, hizi zote ni betri unaziona hizo. Hizi ina maana ile generator inazichaji hizi. Itakuwa ina charge hizi hapa ba masaa 6 inajizima ile. Ikijizima hizi inafanya kazi. Sasa umeme ukitoka hapa unakuwa tunaita wa DC. DC. Kwa hiyo kuna bomba hizi hapa chini zimetoka zinaleta umeme huku sasa. Sogea kidogo. Huu umeme sasa unakuwa wa DC, sawa? Ambao unapita humu. Kebo zake ni hizo umeziona? Umeshakuwa wa DC. Umeona? Kuna unakuwa wa DC sasa. Hapo kutokea hapo unabadilika. Unakuwa wa DC. Sawa, hapo tayari. Kwa hiyo umeme umepita humu. Kuna bomba kama umeziona kwenye mchoro humu. Hizo zenye rangi rangi hizo zimepita humu. Kwa hiyo unakuja paka hapa hivi. Hizo waya za DC, hii ndio DCDB tunaita hii. Mashine ya DCDB. Kwa hizi ndio kebo zake, unaziona hizi? Hii ni earth wire hii. Hii ndio inazuia radi. Kwa hiyo chombo chochote kinachofungwa hapa lazima kuwe na nani kuzuia radi yani. Kwa hiyo ina maana Airtel akija sasa hivi hapa anafunga mashine yake hapa hivi. Nani Zantel? Nani hao? Zantel inafunga mashine yake hapa na anaifungia S yake hii bus bar tunaita. Kwa hiyo kitu chochote cha kifungwa kwenye hii S bar. Hii hapa hii inaitwa cable tray. Hii cable tray ina maana mashine itapofungwa hapo, ina maana zile waya ndio zinalani hapo, zinapanda kwenye ile ngazi pale mpaka kwenye kule juu sasa. Ina maana inakuwa tayari kuanza kufanya kazi hapo. Maana yake uzuri wa siku hizi, hizi kazi tunazofanya hata ufanye vipi, kuna mashine inakuja pale pale inagonga. Sio kwamba zamani unatengeneza zile cubic test, sana zamani cubic test zile inaenda siku kwingine huko, sawa? Sasa hivi mashine inakuja hapo hapo inagonga. Kwa hiyo ubora ni ule ule wa grade 25 tunatumia hapa. Wananchi wategemee tu kwamba site zetu zitakwisha kwa wakati yani. Nadhani ndani ya wiki mbili tawa site zote zimeshaisha, site 10 hizi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani.
Naam mtazamaji, kama ambavyo ulipata nafasi ya kumsikiliza mkandarasi wa mradi huu akieleza yale ambayo tayari wamekwisha kuyatekeleza hadi hivi sasa. Lakini kama ambavyo nilivyokujuza pia hapo awali kwamba tulipata nafasi ya kutembelea pia mradi wa Bambi, ambao mradi huu wa mnara ni moja ya mradi wa mkakati kutokana na changamoto kubwa ya wananchi wa eneo hili la Bambi waliokuwa wakipitia kwa kukosekana kwa mawasiliano, hali iliyopelekea kumwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika moja ya ziara zake katika eneo hili la Bambi. Hapa mkandarasi anazungumzia kuhusiana na ujenzi huu na hatua zilizofikia.
Charles Mosca, ni wa kampuni ya minara ya Helios Towers ambayo kwa hapa Zanzibar tuna minara 45 ya kujenga ndani ya mpango wa USCAF. Moja ya minara, katika minara hiyo kuna imegawanyika nusu nusu Pemba na Unguja. Unguja hapa moja wapo ni mnara huu ambao tulipaswa kukamilisha tarehe 30 ya mwezi wa 4. Hapa kwa mfano hii shimo letu sisi tulikamilisha toka tarehe 6 mwezi wa 4 ambao tulitakiwa baada maanake tukishamaliza shimo tunaanza tunamimina zege, tunaanza kupandisha mnara. Sasa wakati tunataka kuanza kazi ya kumimina zege ambayo tunaanza na Kipande kidogo cha simenti, alafu ndio tunaanza kusoka nondo, tukapewa stop order kwamba tusimame, kuna mgogoro hapa kwa sababu shule ilikuwa inataka mnara ujengwe shuleni na sisi tumechagua huku. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kazi ikasimama. Sasa hivi ukiangalia ni kama tu kama 10% mpaka 20%. Baada ya hapa, kwa mfano tukipata mwongozo wa kuendelea, inatuchukua ndani ya wiki 2 hadi 3 tutakuwa tumeshamaliza mnara mpaka mwisho kabisa, ambao sisi tunasema ready for installation. Kwa kusimama huku hakutobadilisha ubora wa kazi itakayofanyika, kwa sababu kazi itabakia ni vile vile na kila kitu kitaenda vile vile. Ni muda tu umechelewesha kazi kumalizika.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya
Wananchi wa eneo hili la Bambi nao hawakuwa nyuma kuelezea furaha yao juu ya ujenzi wa mnara huu ambao utakuja kuondosha changamoto ya kimawasiliano katika eneo hili la Bambi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua msikiti kututekelezea hili ombi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Tena tunakubali sana kitu kama hicho, tunampa hata ushirikiano mkubwa, hata kama itakuwa kuna kitu labda kinaendelea, anataka kuomba wananchi, bwana wewe, wananchi wa Bambi tunataka kitu hichi, kama mimi Mheshimiwa Rais tufanye hivi, basi hatuna pingamizi, hatuwezi kumpinga kwa kitu ambacho yeye ametufanyia.
Sasa hivi hali ya mawasiliano
Tunashukuru sana. Sasa hivi tunawasiliana vizuri sana. Na utakapomaliza uwapo tutashukuru sana, kwa sababu tunasumbuka, sio wananchi wa kijiji cha Bambi tu, hata vijiji vyetu vya jirani hivyo hapo vyote havina network. Lakini kwa kutumia mnara huu hapa wa Bambi, nafikiri tutafaidika sisi wa Bambi na wananchi wa vijiji tofauti na Bambi.
mnapigaje simu? Mnapanda kwenye miti au mnafanya kutafuta network?
Kupiga yetu simu sisi tunaenda kutegesha sehemu moja makusudi ambayo kuna sehemu inaitwa Imara. Sisi ndo tunakoenda kupiga simu. Lakini kwa humu humu mtaani mtaani ubahatike tu. Unaweza ukatumia kwa network ya kawaida, unaweza ukaongea, lakini kwa data ni lazima uende Imara. Huko ndo unakoweza kuwasha data na kutumia internet.
Kuna mnara
Hakuna mnara, ila mnara upo Kiwengwa, upo Uzini, wapo chini Uzini, upo Mchangani. Kule ni sehemu ya uwanda, kwa maana hiyo kidogo ule mnara unaingia vizuri, tofauti na huku kwetu. Huku kwetu haufiki. Matarajio yetu baada ya kukamilika mnara huu, tutafaidika sana na tunashukuru sana kwa kujengewa mnara.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kutujengea mnara huu au kutuletea hili ujenzi wa mnara, na tunatumai mnara huu utasimama na kufanya kazi, tupate mafanikio kwa sisi sote na maendeleo. Kitu kimoja cha maendeleo ni mawasiliano popote pale, na kwa muda wetu wa tunavyoenda sasa hivi mawasiliano ni muhimu sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa sasa hivi tuna matumaini makubwa kwamba mawasiliano yatakuwa mazuri tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ni shida kwa sababu tunapotaka kumpigia mtu simu unatoka unaenda sehemu maalum kwamba hapa ndo nitampata mtu, nikimpigia simu hapa nitampata mtu. Ukishamaliza na mimi unaondoka pale unaenda kufanya pirika zako. Kwa hiyo inabidi imekuwa kupiga simu kama tunafuata kituo maalum cha kupigia simu. Lakini kwa sasa hivi itakuwa, natumai itakuwa halipo hilo, kwa sababu unaweza kukuta mtu ametoka ndani amekuja barabarani ili kuja kutafuta network, ampigie mtu simu. Au mwingine utamkuta katoka hapa kaenda panda juu ya mchungwa na kwambia hapa ndo nakufahamu nikizungumza na wewe. Kwa hiyo zile zote ilikuwa ni shida, lakini natumai sasa hivi matatizo haya yatatatuka.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hiki ni kutoka Kisiwandui. Kama ambavyo mpata nafasi ya kumtazama injinia akieleza kuhusiana na mradi huu ulivyotekelezwa. Licha ya hapo, tulipata nafasi ya kumtafuta mkurugenzi wa mawasiliano na uchukuzi, injinia Mzee, ambaye tulipata nafasi ya kutaka kujua hasa historia ya huu mradi wa minara zaidi ya 45 katika maeneo yote ya Unguja na Pemba, ilikuwaje na hadi sasa hivi hali ikoje na mipango katika wizara, hasa katika idara yake ya uchukuzi na mawasiliano.
Kwa jina anaitwa Dr. Mzee Suleiman Mndewa, mkurugenzi wa mawasiliano katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kama mlivyofahamu kwamba nchi yetu sasa hivi Tanzania inaelekea katika uchumi wa kidijitali, na moja ya miundombinu ni moja ya pillars au ya uchumi wa kidijitali. Tupo hapa tunaendelea kukagua maendeleo ya ujenzi ya miundombinu ya mawasiliano katika visiwa vya Zanzibar. Kama mlivyofahamu kwamba ilani ya CCM ya mwaka 2021 25 ni kuona kwamba umuhimu ya miundombinu ya mawasiliano, na miundombinu ya mawasiliano ndiyo yenye kuleta ufanisi wa mawasiliano katika maeneo ya vijijini na mijini. Kama mlivyofahamu kwamba nchi yetu inakabiliwa na upungufu wa minara katika maeneo ya vijijini. Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ina jukumu la kuona kwamba minara inajengwa katika sehemu ambayo haina mvuto wa kibiashara. Kama mlivyofahamu kwamba Rais Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi alipokuja hapa Bambi katika kufungua msikiti, wananchi wa Bambi walimuomba kwamba wana matatizo ya mawasiliano. Sasa basi sisi Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano kupitia TCRA tulifanya survey katika maeneo yote ya Zanzibar, Unguja na Pemba kuona kwamba maeneo gani yana matatizo ya mawasiliano. Tukabaini pia ni kweli maeneo ya Bambi hayana mawasiliano. Basi kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imetoa project hii ya kujenga minara zaidi ya 42 Unguja na Pemba ambayo ina takribani thamani ya bilioni 6.9 kufanikisha mradi huu. Kwa hiyo ulipokamilika minara yote kwa upande wa Zanzibar, swala la mawasiliano litakuwa ni historia. Hivyo basi wananchi wa Bambi itapomalizika mnara huu watakuwa na wao wanajiunga katika watu wale ambao wanapata mawasiliano ili ile dhana ya Tanzania kidijitali inatekelezeka. Hata hivyo tunaona kwamba kuna changamoto hapa zimebainika kwamba mnara huu usijengwe eneo hili, watu wanataka ujengwe katika maeneo ambayo kule chini ya skuli. Lakini kiutaalamu mara nyingi mnara haujengwi unipotaka wewe. Wanapokuja kufanya survey wanachukua kama sample sehemu tatu au sehemu nne. Lakini wanapokuja sasa kuleta majibu itabidi ukubaliane na majibu kutokana na vigezo vya kitaalamu. Vigezo vya kwanza ni line of sight. Nikisema line sight ama ni sehemu ambayo imekaa vizuri, unaweza ukaona mnara mwingine ili zile ile frequency au spectrum inaweza ikapita bila obstacles, na maana obstacles kama miembe au miti. Kwa hiyo hapa imeonekana ni sehemu nzuri tu ya kujenga ukilinganisha na sehemu ya kule. Hata hivyo lakini tuna standard zetu katika masuala hii haya ya mionzi. Hutakiwi wewe ukae katika minara mita 6. Sasa tukiona kule, unajua wanafunzi huwezi control siku zote. Tunajaribu kuwa mbali kidogo ili minara isiwe wao kila wakati wanaichezea au inawapita. Kwa hiyo katika eneo hili imeonekana kwamba light of sight imekaa vizuri, hata imeinuka. Kwa hiyo ni rahisi vile vile kupatikana height kulinganisha na kule bondeni, kwa sababu hapa tunajenga minara tunajenga mnara wetu ambao mita 50. Huu mita 50 ina maana operator watatu wanaweza wakashare mnara mmoja. Kwa hiyo distance ikiwa kubwa zaidi ni vizuri kwa makampuni matatu ya simu wakashare mnara mmoja. Kwa hiyo tungeliomba wananchi pia waweze kukubaliana na ujenzi wa eneo hili kwa sababu utaleta ufanisi. Endapo kama tutasema kwamba tutalazimisha tukajenge kule, alafu baadaye hatutakidhi vile vigezo vya kitaalamu, alafu tutakuwa na malalamiko yale yale ya minara. Kwa hiyo sasa itataka tena tujenge tena mnara mwingine hapa. Sasa itakuwa ni vile vile ni upotevu wa resource na vile vile itatucheleweshea katika maendeleo yetu ambayo tunataka ya digitali. Mnara ulipojengwa hapa na ukatoa ufanisi zaidi, hata wanafunzi wetu watapata internet vizuri, na sisi huko huduma ambazo tunasema serikali yetu inakwenda katika huduma za e-service. E-service maana yake ni huduma za kidigitali. Unatuma pesa kwa kutumia mtandao, unafanya biashara kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo sasa kama mnara huu utakuwa hauna ufanisi, Lile lengo ambalo wananchi mlikuwa mnalitaka kupitia pale siku ambayo rais alikuwa amekuja kufungua msikiti itakuwa hatupatikana. Kwa hiyo na hiyo gharama zitakuwa hazina tija yoyote. Kwa hiyo ningeliomba kama mkurugenzi wa mawasiliano, naangalia technical, naangalia na kijamii zaidi. Kwa hiyo mnara huu hapa ni sehemu husika ili ulete ufanisi zaidi. Alafu vile vile mkumbuke kwamba Rais Hussein Mwinyi amesema kwamba anataka kuiona nchi yake ifikapo 2025 imekuwa ni nchi ya kidigitali. Kwa hiyo sasa tukiwa tunakwamisha hii minara kwa kufuata matakwa ambayo sio ya kitaalamu, itakuwa vivyo tunawakwaza wataalamu katika kufanya ufanisi wao zaidi. Unajua siku zote hii sekta inaendeshwa na sheria, na sheria kupitia mdhibiti wa mawasiliano TCRA imeshasema kwamba ina encourage au inapendeza kwamba operators au hawa watu ambao wana makampuni ya simu watumie mnara mmoja, ikiwezekana makampuni matatu katika mnara mmoja ili kuondosha utitiri wa minara. Na kwa sababu unajua tena utitiri wa minara sio vizuri katika mji. Kwa hiyo mnara huu ambao ukijenga mita 50, Zantel anaweza akafanya kazi, Vodacom anaweza akafanya kazi, hata Tigo anaweza akafanya kazi. Kwa hiyo maana pia mnapunguza muda. Kwa hiyo kama ni wizara, sisi tunaendelea kufuatilia hii minara 42 inajengwa kwa wakati kama tulivyokubaliana katika siku ambayo ya kutia saini na kampuni ambayo ni Helos. Kwa maana hiyo kwamba Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano hivi sasa iko mbioni katika kuona kwamba mawasiliano sehemu zote za Zanzibar zimepatikana ili wananchi waweze kufaidika na mawasiliano hayo, watumie kwa kupitia huduma za afya mawasiliano, watumie kwa elimu, watumie kwa shughuli zao za kibiashara.
Kwa hiari yetu, Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani.
Kama ulivyopata nafasi ya kumsikiliza, ya kumtazama injinia akitolea ufafanuzi kuhusiana na historia hasa ya mradi huu. Tunafahamu serikali kupitia Wizara ya Ujenzi ndio ambayo imekuwa ikisimamia hili, lakini licha ya hivyo kuna mikakati na kuna mipango kabambe katika kuhakikisha kwamba eneo hili la mawasiliano linapiga hatua zaidi ukilinganisha na hali ilivyo kwa hivi sasa. Kwa maksudi tulimtafuta Mheshimiwa Naibu wa Waziri wa Wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Makungu, ambaye tulipata nafasi ya kuzungumza naye na akatueleza kiunaga ubaga kwa yale ambayo kama wizara wanayasimamia kuhakikisha serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi inapiga hatua katika kufikia malengo aliyojiwekea kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kuona mradi au mnara utakamilika kwa kile kiwango ambacho hakitokera upande wowote. Lakini Bambi kuna changamoto kidogo ya eneo ambapo mwanzoni ilitakiwa ijengwe skuli mnara, lakini baadaye lile eneo ambalo lingetumika kwa ajili ya kujenga ule mnara, kuna choo pale kimejengwa, lakini pia coverage isingekuwa njema kwa mujibu ya wataalamu wetu kuliko sehemu nyingine. Lakini ni ule wivu wa maendeleo, kila mmoja angetamani ijengwe mnara pale ambapo anahisi sawa, lakini wakati mwingine tufuateni utaalamu kwamba hapa panafaa kufanywa hiki, basi kingefaa kufanywa hicho. Sasa kwa muhtasari, mimi naomba niyazungumze hayo kwa leo, kuona kwamba sio watu wamekaa kimya tu, lakini nini kinafanyika kwenye serikali na ukamilifu wa haya maana yake ni maendeleo ya kasi, na nitoe wito kwa wananchi wote tuungane katika kuleta maendeleo, lakini pia kile ambacho tutakipata basi tukitunze na tukitumie kwa mujibu wa taratibu. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais anakuwa anatembelea watu, anatembelea maeneo tofauti, na anapofika kule anakutana na changamoto tofauti kutokana kwa wananchi, na kama kiongozi maana yake anatakiwa asitafutie ufumbuzi. Na kwa upande wa mawasiliano, aliwahi kufika Bambi na akasikia hizi changamoto, kuna ugumu wa mawasiliano, lakini sio hapo tu, Ngomeni kule kuna ugumu wa mawasiliano na sehemu nyingine nyingi. Sasa kuna ule mfuko wa mawasiliano kwa wote unaitwa UCSAF, upo chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ule umedhamini ujenzi wa minara 42 Zanzibar.
42 na wakakubaliana na Zantel, Zantel wakaongeza mitatu, kukawa kuna minara 45 ambayo inapaswa kujengwa. Minara hiyo inaendelea na kwa mujibu wa makubaliano, maana yake ingetakiwa kumalizika tarehe 30 Aprili mwaka huu 2022. Mimi baada ya kuingia tu hapa, na kama mnavyofahamu, na kama mwezi mmoja hivi tangu kuingia hapa, lakini nimefanya ziara ya kuitembelea hii minara pamoja na Mheshimiwa Waziri, na kwa kiasi kikubwa tuliiona inakwenda vizuri mingi yao. Lakini pia juzi nimebahatika kufika Pemba kwa ajili ya kuangalia barabara, lakini kuona namna wananchi wanavyosajiliwa katika utayarishwaji wa kupewa fidia zao kwa ajili ya kwamba kwenye barabara. Lakini nimeangalia na maeneo mengine, lakini pia nimefika sehemu ambazo minara inajengwa, na zaidi nimeenda kwenye ile maeneo ambayo bado kuna shida kidogo. Nimefika Msuka kuona mnara na pale palikuwa pana tatizo lakini limetatuka. Nimefika Ngomeni kulikuwa kuna tatizo lakini limetatuka. Sasa kwa ujumla kwenye miradi hii, kwenye minara hii ambayo inajengwa 42, Pemba kuna 13 na kwa Unguja kuna 29. Mingi yao itakamilika kwa wakati. Sasa ukiniuliza hapa tukiwa tuko kwenye mwaka mmoja na nusu, niseme kama ingekuwa kila mwaka tuna 20%, kwa sasa niseme tupo tunaelekea kwenye 30% 40%. Kwa sababu miaka mitano kwa 100%, maana kila mwaka ni 20%. Kwa sasa niseme tupo kwenye 30% 40% ya utekelezaji, kwa sababu wenyewe ni mashahidi kwenye hiyo minara mmeiona hatua ambayo imefika, na tunazungumzia mwezi huu, mengine itakuwa tayari kama itakuwa makampuni ya simu yameinstall vitu vyao ambavyo vitawezesha mawasiliano kwa wananchi. Mwezi huu kwa maana April, Mei tunatumia.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani.
Licha ya yote yaliyoelezwa na wananchi, yaliyoelezwa na wakandarasi, lakini pia yaliyoelezwa na mkurugenzi pamoja na wizara, haya mambo kwa hakika yana wenyewe. Tukapata nafasi ya kumtafuta mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi ndugu Jamal kwa lengo hasa la kutaka kujua kuhusiana na ujenzi wa mnara huu na yale yaliyoahidiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo tukataka tupitishe kurasa kwa kurasa, vifungu kwa vifungu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kujionea kiunaga ubaga kwa yale ambayo chama wameahidi, hali ambayo inapelekea serikali kutenda katika kasi kubwa ya namna hii.
Ilani hii ambayo inatekelezeka ya mwaka 2020 hadi 2025 itakayetumika miaka mitano. Kwa upande wa Zanzibar, tunachukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa, kwa umahiri wake, uweledi wake, heshima kubwa aliyowatendea wananchi wa Zanzibar katika kuhakikishia kwamba anawatumikia kwa nguvu zake zote katika kipindi cha miaka mitano na kuisimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo lazima tumpongeze kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilani inatekelezeka yenye uwezo mkubwa na kuhakikisha kwamba imemheshimisha wananchi wa Zanzibar kwenye visiwa hivi vya Unguja na Pemba, vijiji, mjini na vijijini, katika kuhakikisha wanapata maendeleo sahihi. Katika sekta ya miundombinu, hasa katika sekta ya mawasiliano, kwenye mawasiliano ya simu, tumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini tuishukuru serikali yake ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 kuamua kujenga minara 45, minara mikubwa sana yenye uwezo mkubwa sana ya kuwarahisisha mawasiliano, ambayo vijiji vya mjini, nchi yote imekuwa inahakikisha kwamba wananchi wanaweza kutumia mawasiliano ya haraka katika kufanya shughuli zao, kufanya biashara zao, kufanya miamala ya simu, kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuza, kufanya kila jambo kuwa rahisi katika sekta hiyo. Minara hii yenye uwezo mkubwa kabisa itakayeweza kila makampuni ya simu itaweza kutumia minara hii na kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana haraka sana. Kama tunavyokumbuka huko nyuma kulikuwa kuna uhaba wa eneo hilo, lakini katika ilani hii ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya ukurasa wa 223 Ibara ya 172 imeeleza kutakuwa na ujenzi wa minara mikubwa, kutakuwa na ujenzi wa sekta ya mawasiliano, kutakuwa na ujenzi wa minara ambayo inahusisha na ujenzi wa TEHAMA kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana kwa haraka katika sekta zote, sekta za anga, sekta za bahari, sekta za mijini na vijijini, kuhakikisha mawasiliano yanakuwa bora. Katika ibara hii imemtaja kabisa vijiji vyote na mawasiliano Zanzibar nzima itakuwa rahisi katika kufanikisha shughuli zake kwa kuhakikisha kwamba inatengeza mawasiliano sahihi. Na hapa lazima tuipongeze CCM kwa kutengeneza ilani imara na kuhakikisha kwamba imewakuza wananchi na kuwatizama, kuhakikisha wananchi maisha bora yanapatikana na urahisi wa maendeleo. Hili ni jambo jema kabisa kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa na kwa ufasaha. Ilani hii ni ya miaka 5, lakini tumeona ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa tumeona mafanikio makubwa. Sasa Zanzibar ile tunaitamani kuwa mji na kuwa kijiji na Unguja kuwa moja, tumeiona. Hakuna mwananchi ambaye anasumbuka sasa kwa suala la mawasiliano ya simu na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekuwa na kila kitu kimekuwa rahisi kabisa. Mfugaji anahakikisha anapata mawasiliano vizuri, mvuvi aliyekuwa baharini anahakikisha anapata mawasiliano vizuri, mkulima aliyekuwa shamba anauza mazao yake kwa kupitia mawasiliano. Huu ni jambo muhimu. Lazima tuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na tumshukuru Rais Mwinyi kwa kuhakikisha maendeleo yamekuwa imara. CCM ndiyo kimbilio la wananchi, kimehakikisha kwamba kimeomba ridhaa kwa wananchi kwa kupitia ilani hii, basi kuhakikisha kwamba imefanikisha hayo wananchi ambayo wamehitaji, na tunaamini ndani ya miaka 5 ijayo tutahakikisha kwamba CCM itafika hatua kubwa sana na itakamilisha ilani hii kwa asilimia 100.100 kwa yale ambayo wananchi wametumaini. Katika kipindi kidogo tu tumeona Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Mwinyi imepiga hatua sana sana kabisa, na wananchi wenyewe wanaisifu na kuipongeza. Na lazima tumshukuru na tuendelee kumwombea Mungu na tumpe moyo, na sisi tuko pamoja, tutahakikisha jukumu letu sisi kama wananchi kuhakikisha amani, umoja, mshikamano, utulivu unapatikana na kuiombea dua nchi yetu ili iweze kupiga hatua sana. Ukombozi huu na maarifa haya ya CCM yalitengeneza ilani hii na kumkabidhi Rais Mwinyi, basi tumeona umuhimu wake. Huu ndo mpango maalum wa CCM, na wananchi wakirudi, CCM ikitaka kurudi tena kwenye madaraka itawaambia wananchi yaliyofanya. Wananchi hana haja ya kuwauliza, kwa sababu katika kipindi hichi tumeona spidi kubwa na maendeleo yamefanikiwa, hakuna ambalo liloachwa kwa mwananchi. Katika hayo lazima tuipongeze serikali yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Asanteni kwa kunisikia.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani
Ya kusikia umeyasikia leo hii, ya kujua umeyajua. Kwa hakika Dr. Mwinyi anafanya kazi kubwa sana. Katika kipindi cha muda mchache, katika kila sekta tayari kuna hatua ambazo zimefikiwa. Hakika uongozi wa Dr. Mwinyi ni uongozi wa kipekee, na uongozi huu unampa kila nafasi kila Mzanzibari kuendelea kujivunia hasa matunda ya uongozi huo. Kwa siku hii hapa leo sina la ziada, niishie hapo. Mimi na wewe tutakutana tena juma lijalo. Heko Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa hakika kazi unaifanya kweli kweli. Jina langu unaitwa Suleiman Mohamed, tukutane tena juma lijalo.
hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein